Tuongeze makofi kwa ajili yake. Amen. Basi kwa nafasi hii tena ninapenda kumsimamisha mwalimu wetu wa taaluma, mkuu wa chuo pamoja na meza kuu kwa ajili ya kutunuku. Kabla ya kutunuku vyeti kutatolewa tamko na itafuata kutunuku vyeti. Karibu.
Mpendwa mgeni rasmi, mpendwa mgeni rasmi, mpendwa mgeni rasmi, mbele yako ni wanafunzi wapatao 39 wanaohitimu katika ngazi ya stashahada katika theolojia na huduma ya kanisa. Lakini pia yuko mwalimu mmoja ngazi ya astashahada ya ualimu wa huduma ya mtoto na elimu ya awali. Wamekidhi vigezo vyote vya kitaaluma na wote wamefaulu katika mitihani yao katika viwango vinavyokubalika na wanastahili kutunukiwa vyote. Na wanastahili kutunukiwa vyeti. Ninakuomba sasa kwa heshima na taadhima wakabidhi vyeti wahitimu hawa. Wa kwanza ni huduma ya mtoto ambaye ni Mikael Pascali. Niombe aweze kupita mbele ili aweze kutunukiwa. Naomba wengine tuketi. Lakini pia tunao wanafunzi 38 katika ngazi ya stashahada katika theolojia na huduma ya kanisa. Niombe Bernard Kabaye Nzayanga, Bernard Peresi Maganga, Boniface Aiden Cosmas, Daudi Sakumi Bukulu, Daniel Boki Salabu, Daniel Marcel Lago, Daniel Tua Kisimbi, Edward Charles Kamkono, Elia Joseph Ngimba, Elia Tremai Sila, Emmanuel Ngarison More, Esther Idisha Bushu, Ezekiel Mpuruka Mpopela, Grayson Emmanuel Mvungi, Godfrey Makalanga Maziku, Isaka Leonard Rufeka, Israel Koyo Anto, Justin Awe Duma, Joeli Amnai Silago, Joseph Martin Shage, Josephat Petro Joseph, Lydia Danford Sheila, Mariana Michael Kavishe, Mariam Kasase Mgarula, Mary Paulo Mayunga, Matayo Mande Duko, Melkizedek Salimu Isango, Mikaeli Makala Mkumbo, Mtalika Anthony Makangale, Neema Samson Yoshua, Paulo Asheri Mwita, Robinson Mesha Kibuzika,
Jina anapoitwa watu tunapiga makofi.
Simon Benjamin Nkasi, Simon Benjamin Nkasi, yes. Simon Nyambuya Marangoga, Tumaini Ezekiel Limbu, Yeremia Kuko Gadie, Yona Petro Sila, Yohana Paulo Gambamadi.
Sasa tunakwenda kubadili taso zetu kwenda kupeleka mkono wa kushoto kuonyesha ishara ya kuhitimu, tukiwa tukisubiri tamko la mkuu wa chuo na tamko la mgeni rasmi. Hivyo naomba kila mhitimu hamishia hiyo taso yako upande wa kushoto.
Makofi, makofi, makofi. Nitaiomba pia meza kuu iendelee kusimama hapo malizia matamko haya. Kwa sasa mkuu wetu wa chuo utatoa la kuwakabidhi wahitimu wa mgeni rasmi. Karibu mkuu wetu wa chuo.
Asante sana mpendwa mgeni rasmi. Wahitimu waliohitimishwa leo walitolewa kwetu kutoka makanisani kama wanafunzi, nasi tuliwafunga chini ya kanuni, sheria na taratibu za chuo kwa mujibu wa mwongozo wa idara ya elimu TAG. Ninayo heshima sasa kuwakabidhi kwako mpendwa mgeni rasmi ili wawe chini ya kanuni na sheria za TAG na kanuni na sheria za makanisa mengine ya Kipentekosti kwa wale wasio wa TAG.
Kwa mamlaka niliyopewa kama mhudumu wa Injili, ninawapokea na kuwaagiza wahitimu wote kuwa watii na kuwa chini ya wachungaji na viongozi mbalimbali na katiba ya TAG na katiba za makanisa mengine ya Kipentekoste, katika jina la Mungu Baba, jina la Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, utatu mmoja. Amen.
Basi baada ya tamko hilo, ninaomba wahitimu wote tusogee hapa mbele, na taomba meza kuu, maaskofu na mgeni rasmi kwa ajili ya kwa timu. Wahitimu tuje tusogee mbele kwa ajili ya kuwekwa.
Baba yetu mwema, Mungu uliye chanzo na asili ya kanisa lako, na tena kwa wakati wako Bwana unaita watumishi wako na kuwapa majukumu na wajibu wa kulitumikia kusudi lako katika kizazi chao. Asante kwa ajili ya muda na wakati huu, Mwokozi wa uzima. Watumishi wako wamekuwepo hapa chuoni katika kipindi hiki cha miaka 3 na mwaka mmoja.
Wamepata elimu na mafunzo kwa ajili ya ufalme wako. Baba, tazama tunawaweka mikononi mwako, tukiomba baraka zako, tukiomba upako wako, mafuta yako mabichi juu yao, katika kwenda kutumika na kulitumikia shauri lako Bwana, na katika hitaji kuu la uamsho katika zama tulizo nazo. Roho Mtakatifu ukawe pamoja nao, ukiwaongoza na kuwaelekeza, maana wewe ni Baba, unajua kazi yako na unajua Bwana mapito ya watu wako. Unajua jinsi ambavyo Bwana watu wanaweza wakafikiwa na habari njema ya ufalme wako na kanisa lako kuweza kujengwa. Watumie watumishi wako hawa, e Bwana, ukiwaelekeza, ukiwaongoza, maana wewe ni baba yao. Tunawakabidhi mikononi mwako ili Mungu watumie pendavyo wewe kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Mashujaa na wapole wa kunena wasiwe kunyama. Hata leo wataka watakatifu wako, nawe wauliza, nawe wauliza tena, nani aliyeko atakaye ni msumea
Baba, tunaendelea kuwaweka mikononi mwako watumishi wako hawa, tukisihi neema yako, tukisihi baraka zako, tukisihi mafuta mabichi yashukayo kutoka kwako yakaachiliwe juu yao, e Bwana, katika awamu nyingine ya utumishi ambao wanaenda kutumika baada ya kuhitimu masomo yao. Bwana waongoze, Bwana watangulie, Bwana wapiganie, watetee, wape uso wa kibali Bwana katika utumishi na huduma zao. Wewe ukawezeshe Bwana katika kutenda kwao, wapiganie na kuwatetea, wajaze nguvu zako, wafunulie Bwana, wape maono ya jinsi ya kutenda kama ipendezavyo machoni pako, maana wewe ni Mungu wao, wewe ni Mungu wa kanisa, unaweza na unatosha. E Bwana, usiwapungukie Mwokozi, usiwapungukie Bwana wa mabwana. Tembea pamoja nao, tenda pamoja nao Bwana, hudumu pamoja nao, mkono wa kuume wa haki yako ukinyoshwa juu yao, ukiwaongoza na kuwaelekeza, ukiwapigania na kuwatetea, katika jina la Yesu tunaomba uwezesho wako wa kiungu na mafuta yako mabichi, mafuta ya Roho wako Mtakatifu yasiwapungukie katika huduma na utumishi wao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tembea nao Bwana, hudumu pamoja nao kwa ajili ya utukufu wako. Tunawakabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, tumeomba na kushukuru. Amen.
Lakini wewe
Yes.
tufanya tayari neno lako tulijue
Yes.
Wako hawa ambao Bwana wanawekewa mikono sasa kwa ajili ya utumishi ambao wataenda kutumikia kanisa lako. Mungu wetu na Baba yetu, tembea nao, tenda nao Bwana, hudumu pamoja nao Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Waelekeze Bwana, waonyeshe njia kwamba njia ni hii na mapito ni haya, na jinsi ipasayo kuweza kutumikia kusudi lako na shauri lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu tembea nao, Roho Mtakatifu ajaze nguvu zako, wajaze hekima na maarifa, mafunuo na maono ya kimbingu kwa ajili ya huduma na utumishi wao, katika jina la Yesu. Usiwapungukie Bwana, usiwaache peke yao, wawezeshe Mungu wa mbinguni, shughulika hata na maisha yao, uonekane wewe mfalme, maana wewe ni Mungu uliyewaita. Tunawakabidhi mikononi mwako katika jina lako takatifu tumeomba na kushukuru, amen.
Neno lako tulijue tena roho yako hayatakuwa ya maneno ya
Basi Mungu mwema na mwaminifu mno, mpaka hapa tulipofika, kuna jambo moja tu mbele, lakini kabla ya hilo jambo hatujalimalizia, kama tunavyojua hakuna ibada ambayo haina sadaka.
Nani alitutoa pale? Nani alitutoa kule? Nani alitutoa mle ndani ya shimo refu? Nani alitutoa pale? Nani alitutoa kule? Nani alitutoa mle ndani ya shimo refu? Tulipochoka na kukata tamaa, nani alitutia moyo? Tulipozimia njiani, nani alituisha? Tuliposema Niweze kusikia. Yeye hututia nguvu, yeye hutuinua, yeye ndiye ngome, kimbilio, msaada. Yeye hututia nguvu, yeye hutuinua, yeye ndiye ngome, kimbilio, msaada. Nani alitutoa pale? Nani alitutoa kule? Nani alitutoa mle? Ndani ya shimo refu. Nauliza, nani alitutoa pale? Mbona wasahau? Nani alitutoa kule? Mbona ukumbuki? Nani alitutoa mle? Nani? Ndani ya shimo refu. Tulipochoka na kukata tamaa, nani alitutia moyo? Tulipozimia njiani, nani alituisha? Tuliposema hatuwezi, nani alituwezesha? Tuliposema tumechoka, nani alitutia nguvu? Kama si mkono wa Bwana, kama si mkono wa Bwana, kama si mkono wa Bwana, kanisa na liseme sasa. Kama si mkono wa Bwana, kama si mkono wa Bwana, kama si mkono wa Bwana, dunia na iseme leo.
Na kabla hatujafunga, basi kwa nafasi hii napenda nimkaribishe mkuu wetu wa chuo ili aweze kumkaribisha mgeni wetu rasmi kwa ajili.
Mpendwa, sasa naomba nikualike ili uweze kunja kusanyiko. Karibu sana.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa sasa, navunja rasmi kusanyiko hili la mahafali ya 7 ya Western Bible College na kuwatuma wanafunzi kwenda shambani na kwenda kuifanya kazi ambayo Mungu amewapa neema na amepata mafunzo kwa miaka 3 kama watumishi wa Mungu, na sasa na watuma shambani mkaifanye kazi yenye kuleta matokeo kulingana na elimu mlioipokea, ikawe nyenzo zaidi nguvu za Roho Mtakatifu ambazo tunazipata kwa njia ya maombi kama ambavyo mmehusiwa katika neno la Mungu. Hivyo kwa mamlaka niliyopewa navunja rasmi mahafali hayo ya 7 ya chuo chetu hiki cha Western Bible College kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Ongeza makofi mengi na vigelegele kwa Bwana. Amen.
Amen, amen. Basi.